Unaangalia Juu Media.
Karibu katika kipindi cha Gumzo la Soka. Mchambuzi wako ni mimi Mo Sport Fire, niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Bwana, leo tutakuletea mechi ya uchambuzi wa mechi ya Azam dhidi ya Simba katika uwanja wa Nangwanda sijaona kule Mtwara. Bwana, mechi imeweza kukamilika kati ya Simba dhidi ya Azam. Azam wameweza kupata kuibuka vinara katika mchezo huo uliopigwa katika dimba hilo. Ikumbukwe tu ni mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation, ambapo nusu fainali hiyo imeweza kukamilika kwa Azam kuweza kupata magoli 2-1. Azam walitangulia mapema tu mnamo dakika 22 kupitia mchezaji wao Lusajo Mwaikenda kwa kuweza kupiga mpira ambao ulitemwa na mlinda mlango kufuatia faulu ile iliweza kupigwa na Ayub Ruben Lianga na kuweza kuweka kambani goli hilo. Lakini punde tu Sadio Kanute Putin akaweza kurudi mchezoni, akaweza kurudisha Simba mchezoni kwa kuweza kufunga goli ambalo liliweza kusababisha klabu ya Simba kuweza kuchomoka katika dakika ya 28 ya mchezo kufuatia cross iliyopigwa na mchezaji huyu Saido Ntibazonkiza na kuweza kuweka kambani. Half time ikaenda 1-1, lakini baada ya mpira kurudi katika kipindi cha pili tunaweza kuona kwamba Simba waliweza kufungwa tena goli la pili kufuatia mshambuliaji hatari Prince Dube. Bwana Prince Dube amekuwa kama mwiba katika klabu ya Simba kwa sababu amekuwa kila wanapocheza na Simba basi Prince Dube lazima yeye aweze kuwafunga, kwa sababu tunaona mechi mbalimbali Simba amekuwa akicheza na Azam, lakini mfungaji wao Azam anakuwa ni yule yule. Tukiangalia tunaweza kuona kwamba mpira wa Simba dhidi ya Azam, tunaweza kusema kwamba kwa ufundi wote wamecheza mpira, kiufundi kwamba wote wamecheza mpira. Tunaangalia technically, tunaona kwamba wote wameweza kupossess vizuri kucheza mpira, lakini matokeo muda mwingine yanakuwa lazima apatikane mshindi, kwa sababu hata kama wasingeweza kufanya hivyo basi ingeweza kupatikana njia nyingine ili mradi apatikane mshindi, aidha kwa mikwaju ya penalty au dakika 30 za nyongeza, lakini kivyovyote ilikuwa lazima mshindi apatikane. Hivyo klabu ya Azam wao wakaamua kumaliza mchezo mapema, dakika 90 tu ziliwatosha kumaliza mchezo huo, ambapo Simba walionekana kuwa na morali wa kutaka kurudisha goli lile ambalo goli la pili ili kusawazisha angalau kwenda katika hatua inayofuata, lakini Azam hawakukubali hilo. Kwa hiyo fantastic performance kwa mchezaji kama Daniel Amoah. Mchezaji huyu ameweza kufanya kazi nzuri sana. Kumbukwe tu ameweza kujitolea, ametumia nguvu zake nyingi, lakini pia tunaweza kumwangalia ametumia maarifa yake na kucheza vizuri katika nafasi yake kuhakikisha kwamba hawapi Simba nafasi ya kuweza kusawazisha goli hilo. Lakini pia mlinda mlango wa klabu ya Azam, what a performance kwake yeye, kwa sababu ameweza kuzuia shuti ambalo lilipigwa na nahodha huyu wa klabu ya Simba John Raphael Bocco baada ya kuingia na kutoka Jean Othos Baleke. Bocco aliweza kupiga shuti hilo na kuweza kuelekea katika lango, lakini mlinda mlango Idris walisimama vizuri zaidi kuhakikisha kwamba lango lao linakuwa salama. Lakini pia chengine tunaweza kuona kwamba James Akaminko, what a player. Amecheza vizuri sana, amejitahidi, amepiga pasi vile zinavyohitajika, lakini pia amehakikisha kwamba timu pale katikati anaweza kuwazuia wachezaji wa klabu ya Simba kama vile Chama Clatous, lakini pia tunaweza kumuona mchezaji mwingine kama Saido Ntibazonkiza pale katikati na Mzamiru Yasin wameweza kukutana na shughuli hii. Lakini shughuli hii katikati bwana, kulikuwa kuna gwaride lilikuwa likiendelea pale, kwa sababu huku kuna Sospeter Bajana, tunamuona Sospeter Bajana alikuwa upande wa Azam, lakini Kanute akaweza kupata kadi ya njano, lakini Sospeter Bajana akaweza kupata kadi ya njano, lakini Kanute yeye alimzidi mwenzake kwa sababu red card iliweza kutolewa katika mchezo huu kufuatia mchezaji huyu Kanute kuweza kucheza faulu ambayo alimchezea James Akaminko na kusababisha kupewa kadi ya pili ya njano na mwamuzi kumpa kadi nyekundu na kuweza kutoka nje ya mchezo. Lakini hiyo baada ya kupewa kadi hiyo, Simba bado walikuja juu katika mchezo huo, ukiangalia kwamba walikuwa wanahitaji nafasi ya kusawazisha licha ya kujali kwamba wako pungufu, lakini walikuwa wakitafuta bao. Lakini ni matokeo mabaya kwa klabu ya Simba, kwa sababu ukiangalia mashindano mengi hususan ligi kuu, mpinzani wao Yanga amebakiza pointi 3 tu aweze kutofikiwa tena na timu nyingine yoyote. Yeye akiwa kama mshindi akiwa kama ni yupo nafasi ya pili klabu ya Simba, basi amekuwa na changamoto sana katika ligi kwa sababu michezo mitatu Pointi zinazohitajika na klabu ya Yanga ili atangazwe kuwa bingwa ni pointi 3 tu. Hivyo kufuatia mchezo huu klabu ya Simba anaendelea kupoteza makombe. Tunaona kwamba Simba wanaendelea kupoteza makombe. Ukiangalia katika kombe la klabu bingwa wameweza kutolewa licha ya kwamba wamefika hatua nzuri, hatua ya robo finali, mashindano makubwa kama yale, lakini leo hii katika kombe hili la Azam Sports Federation wanaweza kuingia. Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida, timu ambazo zote zilibaki katika hatua hii ya nusu finali, tunaweza kusema kwamba ni timu zote zitacheza katika mashindano ya kimataifa. Kivipi? Kwa sababu Simba na Yanga wao walipata tiketi kupitia kuingia katika hatua ya robo finali, lakini Azam na Singida, Azam yupo nafasi ya 3 lakini Singida yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo kama finali ataingia Azam na yoyote yule kati ya Yanga au mchezaji mwingine au timu nyingine, mradhi, kati ya Yanga au Singida, basi Azam ana yoyote yule ana uwezo wote wanaingia katika mashindano ya kimataifa. Kumbuka tu mashindano hayo yanaendelea, ambapo Yanga yeye pekee ndiyo timu kutokea Tanzania ambayo au ukanda huu wa CECAFA ambao yupo na anacheza hivi karibuni katika tarehe 10 wanacheza dhidi ya vijana Marumo Gallants kutokea kule Afrika ya Kusini. Huu ulikuwa ni uchambuzi tu kufuatia mechi hii ya Azam dhidi ya Simba, mechi ya nusu fainali iliyopigwa katika dimba la Nangwana Sijaona. Hii ilikuwa ni mechi hiyo ambapo Azam wameweza kuibuka na ushindi, lakini pia Simba kuweza kupoteza. Tukutane katika kipindi kinachofuata na kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya Juu Media ili kuweza kupata notification mbalimbali za kimichezo.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.